Yo, habari, karibu tena kwenye Perfect Bongo na odha wako leo ni Mo Junior. Hakuna mtafaruku wowote, na leo ni siku nyingine kama ilivyo ada. Tumekutana na dada hivi ambaye amepitia misukosuko mingi sana, umri mdogo, misukosuko mingi. Sasa atatueleza mwenyewe kwa utaratibu kabisa, na akupenda kuonyesha sura yake kwa kuzingatia usalama. Sasa atakuja kutuambia yeye ni nani na ilikuwa vipi mpaka akapitia yote katika mahusiano yake. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima sijui.
Mzima kabisa. Kwa utaratibu kabisa, mimi na mtazamaji pale tunataka kufahamu historia yako wewe, ilikuwa kwa vipi mpaka ukapitia yote na mpenzi wako mpaka mkagombana ikafikia mpaka kufukuzwa na mama mkwe, sijui. Hem, tuelezee kabisa mwanzo kabisa, turudi nyuma kabisa, ilikuwa vipi mpaka mkakutana hivyo yani?
Bwana, mimi nilikuwa nasoma shule moja hivi inaitwa Misitu.
Yeah.
Huyo kijana ni alikuwa ni bodaboda wa kunipeleka shule na kunifuata kwa muda maalum. Tukaanza mahusiano mwaka jana mwezi wa tatu. Katika yale mahusiano kwa kweli tukubahatikani, yani unajua mtu kukutana naye kwenye mahusiano yani unatakiwa uwe na bahati naye yani, au nyota. Nyota zetu sijui niseme hazikuendana. Mahusiano yakaendelea mwezi wa tatu ule nakumbuka. Akawa ameniambia niende kwake nipajue.
Yeah.
Mimi nikakubali, akaja akanifuata, nikaenda kwake kweli nikapajua. Rafiki yake akawa amekuja akamwambia hivi, mshikaji wangu niazime chuma yako nikatafute nini hela ya kula.
Yeah.
Mimi nikamwambia mpenzi wangu, mpe mwenzako, si muda wote tupo humu ndani, mpe mwenzako akatafutie hela.
Na wakati huo wewe ulikuwa na uniform za shule?
Hapana, hiyo siku ilikuwa ni ya weekend.
Ndio. Tuendelee, ikawa vipi?
Bwa mpenzi wangu ndo akampa rafiki yake pikipiki, rafiki yake akaenda kutafutia hela, akarudi mishale ya saa 4 akaleta shilingi 8,000. Akasema hivi, kwa mwanangu tutakutana kesho asubuhi. Mpenzi wangu akamwambia hivi, force mshikaji wangu asubuhi ikifika pa saa 11 wewe tayari ushafika na hiyo bodaboda, nataka nikafuate wanafunzi. Ilikuwa siku ya Jumapili. Sasa rafiki yake akaondoka, si tukalala mpaka asubuhi. Unaona, asubuhi tupo ndani tunagongewa na ndugu zake na huyo kijana, wanasema kwamba mtu nani,
Yaani walikuwa wanamuuzia mpenzi wake, mpenzi wako wewe au walikuwa wanamuuzia rafiki ya mpenzi wako?
watu walikuja pale wakawa wananiuliza hivi, mpenzi wako yupo?
Ndio.
Nikasema yupo. Wakasema hivi, tunamuomba atoke nje. Mpenzi wangu akatoka nje, wakamwambia hivi, bwana, mtu ulompa pikipiki tunasikia kauawa wapi? Silali.
Ndio.
Mpenzi wangu akasema acheni masiala bwana, si alikuja jana mida ya saa 4 hapa akanipa hela kabisa 8,000 na mkeneo ya chai. Akasema hawezi, kama hutaki kuamini twende. Tukabebana tukaenda kweli kwenye tukio, tukakuta maiti, maaskari wakaja wakabeba, kesi ikawa inaendelea polisi.
Ndio.
Mimi mahusiano nikapunguza mpaka kesi ilivyoisha. Kaja tukabebana tukaenda Mkuranga kuishi, maana pale tushaona nini nuksi.
Ndio, ndio.
Tumeenda Mkuranga mwezi wa 4, tumekaa pale tukaja kurudi mwezi wa 5. Niliporudi mwezi wa 5 nikaa nimepata mimba yake.
Na kwa upande wa wazazi wako wewe sasa, maana umetoka tu nyumbani na umeenda kuishi na mwanaume. Wazazi walikuwa wana maneno gani kwako wewe? Au wewe ulikuwa unaishi kwanza na wazazi wote wawili au?
Nilikuwa naishi na baba na mama. Wazazi wangu walienda hadi polisi kuchukua labii, popote utaponikuta wananikamata mimi, akinikuta ni popote na mtu ananikamata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia mtu wangu, maana rafiki zangu alikuwa ananifikishia taarifa, bwana wewe kwenu usirudi, babako yani kakasirika, nikachichamaa, wanakutafuta. Kwa hiyo nikamwambia mpenzi wangu tuame huku, tuhamie Mkuranga au sehemu ya vijijini mbalimbali. Ndo tukaenda huko, ndo nikazoea kuazoea, nikapata mimba yake.
Ndio.
Nikapata mimba yake, mama yake naye akawa anasikia kwamba mwanae katoroka na msichana wa shule. Kwa hiyo akawa anaogopa kwamba mwanae atakuja kukamatwa, ataenda polisi miaka 30.
Ndio.
Nikamwambia mpenzi wangu, mbembeleze mama yako anikubali, sasa hii mimba mimi nitaipeleka wapi? Mpenzi wangu akamwambia dada yake, dada yake akaongea na mama yake, wakanikubalia, wakatutumia nauli, maana kule maisha yalikuwa magumu kwa sababu yeye alikuwa kashaibwa pikipiki, kwa hiyo akawa hana kazi. Maisha akawa magumu, tukamuomba akatutumia nauli, tukarudi. Muda huo mimba yangu ilikuwa ina mwezi mmoja.
Na Mkuranga mlifikia kwa mtu labda ndugu zake, ama mlienda tu mkatoka from nowhere mkaenda mkapanga labda?
Mkuranga kule kuna washikaji zake kule, maana kuna rafiki yake Mkuranga maeneo ya Kikungo kule.
Yeah.
Rafiki yake babake mdogo ana kiwanda cha korosho. Kwa hiyo akawa amewasiliana naye kwamba nakuja hapo, alimdanganya nakuja mwenyewe tuje tujenge maisha. Kwa hiyo tulipofika pale rafiki yake akatuona tuko wawili, akatuachia chumba, yeye aka yani tunashinda naye asubuhi, mchana, usiku anaenda kulala kwa wenzie.
Ndio. Tuendelee sasa maisha, na wakati wewe una mimba tena na wewe unamforce mpenzi wako amwambie mama yake kwamba akubali wewe uishi ili maisha mengine yaendelee. Vipi sasa kwa upande wa mama yake ilikuwa vipi?
Mama yake alinipokea kishingo upande kwa sababu alisikia nimebeba mimba, maana alikuwa anasema, anaambia mwanae unatembea na wanafunzi hao. Alikuwa anaambia hivi unatembea na huyo malaya unadhani atakuzalia. Yani kwa hivyo sikia nina mimba mwanae, akawa amenipokea tu, yani basi tu alinipokea. Yani nilee tu mimba nijifungue, wachukue mtoto wao, mimi nifanye maisha yangu. Kwa hiyo ndo tukafika pale tukaishi hivyo hivyo, maisha yakawa magumu, tukapambana, nikauza mboga nini, yani mapambano ya hapa na pale, akawa anapiga tu vibarua vya kawaida, chochote anachopata analeta tunakula. Mimba hadi ilipofika miezi 7, nikamwambia mpenzi wangu, mimba imefikia miezi 7, ninunulie vifaa vya kunini vya kujifungulia. Akaniambia sasa mimi hela natoa wapi? Unaona? Nikamwambia wewe, yaani wewe Mungu atakusaidia utapata vibarua, ukipata 2000 elfu ngapi, weka hiyo hela mpaka itimie hela kujifungulia vifaa, maana mimi kanga ninazo, ni vifaa tu. Akaniambia sawa, lakini mpaka mimba imefika miezi 7 akununulia chochote, ndo akazidi kunitesa, akawa ananilaza nje, ananipiga, ananiambia lala nje, peleka hiyo mimba kwa baba yake, mimi sio mwanangu. Ananipiga na mabapa ya mapanga. Mimi nikaona nitakuja kufa, bora nirudi kwetu.
Yeah.
Nikafungasha vilago vyangu, nikaita bodaboda akanipeleka nyumbani, nikamuelezea mama, mama akasema achana nao. Mamangu akakubali, baba akaja tukakaa kikao, akasema ataihudumia ile mimba hadi nitapojifungua, na wakawapigia simu akaambia hivi, mwanetu atapojifungua sitaki kuwaona hapa kwangu kwa sababu ushakataa kwamba hujampa mimba huyu mwanangu.
Ndio, akakataa kwamba hujampa mimba huu, mimba yako ni aliikataa.
Akakataa.
Kwa hiyo wazazi hawakutaka kumpa mtoto mpenzi wao,
Kwa mimi nimeondoka. Sasa nilipokuwa nimetoka huku kwao, dada yake aliugua kichaa, alitembea na mume wa mtu.
wifi yako yani.
Alipotembea na mume wa mtu, mwanamke akanamfuata pale nyumbani kwao, achana na mume wangu, akawa hasikii, akapigwa kizinga kwao, akaugua ukichaa.
Ndio.
Mamake akawa amesafiri kwenda kumtibia kwa waganga Bagamoyo.
Ndio.
Unaona? Kwa mimi nikarudi nyumbani pale kwao, akabaki Pita na mdogo wake wa kiume
Ndio.
na watu wengine, wadogo zake wengine wa kike. Kwa hiyo maisha yakaendelea hadi nilipojifungua mtoto, yani ikawa tu bahati mbaya, misukosuko hivyo, mtoto akawa nimejifungua kwa kisu, mtoto bahati mbaya. Nikaugua sana, nikapelekwa hadi Mloganzila, nikakaa sana ICU mpaka Mungu aliponitendea, nikatoka nikarudishwa wodi za kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kipindi hiko gharama za mambo hayo yote hayo alikuwa anagharamikia kwa upande wa mume wako ama nyumbani?
Walikuwa wanagharamikia nyumbani kwa sababu kipindi hicho Pita kashakataa mimba sio yake, tukaenda hadi kwa wajumbe, hadi polisi tulifikishana. Kwa hiyo babangu ndo akawa anagharamika, ni mpaka mimi kuugua, kuumwa kote huko babangu ndo akawa anagharamika.
Ndio, baada sasa ya wapo mimba ishaharibika mimba, na wewe ulirudi tena nyumbani ama ulirudi tena kwa mpenzi wako?
Mimi nilipotoka pale Nikarudi nyumbani nikawa nakula vizuri. Kwa hiyo tukikutana barabarani akawa ni kama ana nini ananichalazia kwa watu, mke wangu yule sijui na nini, na mimi nikawa nahofia kwa sababu yule mtu ni mtata, unaona?
Ndio.
Nahofia, akawa anasema popote nitapokukuta upo na wanaume, yani wewe, yani tunakula sahani moja. Kwa hiyo mimi nikawa naogopa. Kisha siku tukakaa chini tukayajenga, akaniambia hivi, mimi nataka tuishi. Tukaanza tena mahusiano tena mwanzo.
Ya, akawa amekuomba msamaha yani.
Tukaanza mahusiano, tulivyoanza mahusiano yani sio kama mwanzo.
Ndio.
Yani mahusiano yalikuwa mazuri, baadaye akawa amebadilika. Mimi nikasema huyu muda wote sasa tunaweza nini nikaachana naye.
Ndio. Ndio.
Nikasema ngoja nitafute bwana mwingine, mradi siku akinikataa niwe na mtu mwingine tayari. Yaani nimtafuta bwana mwingine,
Ndio.
kaa na date na mtu mwingine, yani yeye nikawa sina muda naye tena. Kana date na mtu mwingine, bwana wangu naye nikamuuliza unafanya kazi gani? Akanidanganya yeye kwamba ni bodaboda. Kumbe sio bodaboda, ni mwizi.
Ah, sasa kwa yani naye huyo mtu ambaye ulitembea naye, huyo mwingine ambaye ulitafuta kama egemeo, yeye alikuwa anaishi maeneo hayo hayo ama ulitafuta mbali na hapo?
Yeye alikuwa aishi maeneo hayo, yeye alikuwa anaishi maeneo ya Moshi Bar.
Aha, ehe. Ikawa vipi sasa baada mapenzi sasa ukahamishia kwa mtu mwingine? Tuelezee situation ya mapenzi ya huyo bwana wako mpya.
Mapenzi yakanoga kwa sababu unajua mimi alinidanganya bodaboda, kana nihudumia vizuri tu, nikana nalinganisha huduma anazonipa mpenzi wangu P na huduma anazonipa mpenzi wangu huyo mwingine.
Ndio. Huyo mwingine. Ndio.
Kwa hiyo nikaona huduma za huyu mtu mwingine ni nzuri kuliko za P.
Ndio.
Nikaachana na P, nikani tu ni mtu wangu, yani akinipigia hivyo, akiwa na shida hivyo, yani naenda kukutana naye, lakini sina muda naye. Yani sio kama mara kwanza.
Huna hisia naye kama mara ya kwanza. Ndio.
Pesa zangu nikaa nimezihamishia kwa mtu mwingine. Ule mpenzi wangu mwingine nikamwambia nina shida na simu kubwa.
Ndio.
Akaniambia hivi, usijali, kwa kuwa bodaboda ni ya kwangu, nitakufosia ndani ya wiki moja hiyo simu utaipata. Akaniambia unataka simu gani? Nikamwambia hata macho mawili sio mbaya.
Macho mawili iPhone au?
Ile ilikuwa sijui Infinix ilikuwa ile.
Ah, ndio ndio, tuendelee.
Akaniambia usijali, poa. Naona kweli ndani ya wiki moja kweli akaniletea simu mpya, akaniletea.
Ndio.
Mimi nikanatumia ile simu. Sasa Peter akanipigia akaniambiaje, naomba tuje tukutane.
Mm. Ndio.
Nikaenda na ile simu yangu hiyo kubwa mpya. Nilivyoenda nayo akawa ameitamani kwa sababu yeye anatumia Samsung, akaona simu yangu mimi na yake yenye uwezo ya kwangu.
Ndio. Ndio.
Akaniambia hivi, naomba tubadilishane. Unaona, mimi nikamwambia siwezi kubadilishana na wewe. Akaniambia kaona nikazia, nikamwambia hamna. Akafosi, akaichukua ile simu. Ile simu kumbe ilikuwa ya wizi. Unaona bwana?
Ndio, ndio.
Alivyochukua ile simu akaa anaitumia, baadaye mwenyewe sijui akaona vipi, akaamua aiuze.
Ndio.
Akaiuza mwenyewe 180,000, akatumia hela yeye kama yeye, akunishirikisha tena. Akawa ananiambia hiyo hela nilouzia simu naenda kunywea pombe, yani vurugu.
Lakini wakati huo wewe una Samsung yake.
Sina Samsung, alichukua zote, mimi nikaa sina simu.
Yaani alikupokonya simu zote?
Mimi nikabaki sina simu.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kuchukua hizo nini, yule sasa mpenzi wako mwingine ilikuwa vipi sasa baada ya kujua wewe amekununulia simu alafu simu na wewe hauna tena?
Yule nikaja nikamwambia bwana, simu ile kakaangu kaichukua.
Ndio.
Akaja hadi nyumbani akataka kuonana na kakaangu. Uzuri kakaangu akaishi pale, nikamwambia mama akija mwambie kakaangu kweli aliichukua. Mama akaja akanitetea, yule mkaka akanini akasamee.
Ndio.
Tukawa tumekwaruzana, akaniambia ninakuletea simu nampa kakaako. Kwa hiyo kakaangu mimi ndo mtu wangu. Nikamwambia bwana yaisha, kama nikasirikia. Basi nikaa niko mwenyewe, Peter naye ndo kama hivyo, akaa yuko busy na wanawake wengine kwa hela ile ya simu alouzia na kula starehe na wanawake wengine.
Ndio.
Basi mimi nikawa mimi kama mimi. Sasa Sasa ile simu ilikuwa ina GPRS.
Ndio.
Huyo mkaka alioiba hiyo simu, aloibiwa akawa anaifuatilia simu yake kupitia Gmail.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ile simu ikatrakiwa, simu ikaonekana ipo wapi? Kariakoo. Ilivyoonekana ipo Kariakoo, ndo huyo bwana wangu AP alikuwa amemuuzia mtu. Huyo mtu anafanya kazi Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo simu ilivyopatikana, huyo watu wakaifuatilia simu hadi Kariakoo, akamkamata huyo mtu alouziwa. Huyo alouziwa naye akamleta kwa alomuuzia.
Ndio.
Alomuuzia akaulizwa, simu umeitoa wapi? Akasema simu kanipa mke wangu. Unaona?
Ndio.
Mkeo tunampataje? Akasema mke wangu mtampata. Akasema hivi tunaweza ukatupa mawasiliano yake, maana hii simu ya wizi imeiba, imevunja, imejeruhi mtu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo yani tunashukuru, yani ukituonyesha mkeo wewe unakuwa huna kesi, kesi nzima inakuwa kwa mke wako, yeye ndo atatuambia simu kaitoa wapi.
Utakuwa uko huru. Ndio.
Kwa hiyo akakamatwa akapelekwa kituoni. Mimi nikapigiwa simu na maskari, wakawa wanaongea ni kama washikaji, na mimi bwana ni kweli
Ndio. Washikaji. Ukaingia kwenye mtego wao sasa.
nikajipeleka mimi mwenyewe, wakaniambia njoo hadi Banana hivi na hivi, umevaa nguo gani?
Ndio.
Nikawatajia, wakaja wakanikamata, nikapelekwa hadi kituoni. Kwa kituoni nikachukuliwa mashtaka.
Ndio.
Mashtaka nikayatoa, nikamwambia bwana, simu niliongwa na alonionga sasa hivi akae yupo Bagamoyo.
Ndio. Ndio.
Wakaniambia tunampataje? Nikamwambia kumpata mtampata, lakini mkiniweka ndani humo hamtompata kwa sababu mimi tunajua anapoishi.
Ndio.
Wakawa wamenigaia kifungo cha nje.
Ndio.
Nikamfuatilia yule mtu sijui alikuwa yani kama alikuwa na dawa.
Ndio.
Akuonekana maeneo yale tena. Kwa babangu akawa ameonga tu polisi hela pale, kesi kanini ikasahaulika, ni ikafutwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaa nimeachana na Peter tena kwa mara nyingine tena kwa mara ya pili.
Ndio.
Nikaa nimeachana naye, nikaa nimerudi nyumbani, nikaa naishi na maisha yangu, naendelea na maisha yangu. Bwana wangu mwingine alionionga simu ya wizi akawa amerudi, nikaendeleza yaani nikaa sijamwambia chochote kuhusu ile simu kwa sababu nilikuwa nishamuongopea simu kachukua kaka yangu.
Ndio.
Nikaa nimenyamaza tu, sikumwambia chochote. Maisha kaendelea.
Na wewe uliendelea naye, yani baada ya ulijua kama ni mwizi lakini uliendelea naye tena kwenye mahusiano.
Niliendelea naye lakini nikawa namwambia hivi, wewe kumbe mwizi. Akaniambia mimi sio mwizi. Lakini mwisho wa siku akanifungukia, akaniambia bwana mimi ni mwizi, usije ukamwambia mtu.
Ndio.
Mimi tena ni jambazi. Yaani nikimkuta mtu sehemu na mali yake naweza nikamjeruhi, mradi nipate hicho kitu. Unaona? Mimi nikaa najua, nikaa namwambia tu mama yangu bwana kuna mahusiano na mwizi nani hapa yenyewe naogopa kwa kumwambia sikutaki maana ni msela.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona? Mama akaniambia utajua mwenyewe, mimi sina cha kukusaidia maana uangalie wanaume wa kutembea nao, akili kichwani mwako. Unaona?
Ndio.
Imeenda imekaa wiki, Peter akanitafuta akaniambia upo wapi mke wangu bwana, hasira tusameane. Na mimi kwa kwani nampenda.
Ndio.
Nikaa na mimi yani nikaa nimepuuzia.
Peter alikuwa mwanaume wako wa kwanza?
Sema na mwangu wa kwanza.
Ndio.
Lakini nitokea kumpenda mpaka leo hii nampenda ndio.
Ehe, maisha sasa yakaendelea vipi tena baada ya kurudiana tena na bwana Peter mara ya pili?
Tulivyorudiana akaniambia bwana mimi nakaa Tegeta, naomba uje tuishi. Ndio ile tunaenda kuishi, alikuja kunifuata tarehe 24 mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 8. Alikuja kunifuata tarehe 24 mwezi wa 8. Nikaenda kuishi magetoni kwake. Tarehe 27 mwezi wa 8 akapata ajali. Kagongwa na fuso nyuma, kagongwa nyuma ya kushtuka.
Kipindi akiwa anaendesha pikipiki.
Akiwa anarudi nyumbani akagongwa nyuma.
Ndio. Ndio.
Unaona, nikapigiwa simu, mume yupo Amana, yupo hoi. Nikaenda kweli nikakutana na mama yake, na ikiwa mama yake nilikuwa na ugomvi naye.
Ndio.
Kwa hiyo yani nikawa nimeshindwa kuongea naye, nikamuuliza tu mtu mwingine, huyu mama alienda kumuona mwanae, akasema hajaenda, akaambiwa atamuona asubuhi. Kwa hiyo mimi nikaondoka hivyo yani. Toka nimekutana na Peter nimesukosuko.
Yaani misukosuko mikosi majanga, tushaenda baharini kunawa, yani tushachoka yani sasa hivi tunakuwa tunaangalia.
Yaani mliwahi kwenda wote baharini kwenda kuoga?
Yani tunaangalia tu, yani ndio hivyo. Na jana tena Kisanga nimekimbizwa nusu ya kuuawa hivyo, yani Kisanga.
Aliyekukimbiza nani?
Mama yake alinikimbiza.
Kwa kipi yani, kwa kosa gani?
Nikiwa nafanya kazi zangu nakuwa nakuta simu naizima, sitaki ni chati na mtu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwa maisha pale nyumbani yaliendelea vile vile labda ulivyokuwa unauza kama mboga?
nilivyorudi pale kwao alipopata ajali, maana alirudishwa tena kwao.
Ndio.
Nikaenda pale kumsafisha nini namhudumia, maana alikuwa hoi anajinyea anajalishia yani. Kwa hiyo mimi ndo nikaa nambadilisha pampers. Mamake hawezi kumbadilisha kwa sababu yule ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua niende kuishi pale mpaka atapokaa saa. Sasa nikaa nikimhudumia akiwa amelala, nawasha simu yangu niko busy na chati na nini. Unaona? Sasa jana akawa ameng'ang'ania simu yangu sana.
Ndio.
Nikaenda msibani nikazika, kuna rafiki yake alikufa, nikaenda msibani nikazika vizuri tu.
Ndio. Ndio.
Narudi nikamwambia naomba simu yangu, akasema simu sikupi. Unaona? Nikamwambia bwana nipe simu yangu, akaniambia simu sikupi. Nikamwambia mama yake akaniambia tena wewe naomba usiniongeleshe kwa sababu wewe hutaki katika familia yangu. Nikamwambia mama vipi? Akaniambia ndio hivyo. Ndio hapo vurugu ilipoanzia mpaka kukimbizwa na mama mkwe na kuchukua simu yangu na kuniambia simu aende kufuata babangu mzazi. Ndio hivyo.
Yaani kwamba wewe usiende kufuata ile simu atakuja kukufanya vibaya labda.
Atanitia mwizi.
Kwa wewe kwa sababu tangu jana umechukua hatua gani kwa sasa? Yaani ulienda kumwambia ndo baba akafuata simu ama ulichukua labda hatua kwenda kumwomba na msamaha? Maana yeye ni mtu mzima.
Nilienda kwa mjumbe, mjumbe naye ni Mkuria.
Ndio.
Wakaenda pale wakaongea Kilugha.
Ah, huyo mama naye alikuwa ni Mkuria.
Wakaongea Kilugha, mjumbe nikamuona hajafuatilia swala langu kabisa. Akaacha kama alivyo, akasema bwana mimi naondoka. Sielewi nianzie wapi niishie wapi. Mjumbe akaondoka, nikaamua kuwazima simu kwa mtu, nikampigia babangu na mama yangu nikawajulisha. Babangu na mamangu akamwambia mama yake pia, wakamwambia bwana ulichokifanya kwa mwanetu sio kizuri.
Ndio.
Akasema kwanza ni wazazi, naombeni mnisikilize, mwanenu simtaki, na kama mnampenda mwanenu kaeni naye chini, mwambieni asiwe anakanyaga maeneo ya huko, nitakuja kumtia mwizi au wawe. Mamangu akaniambia hivi, nasikia umechukua simu yake, hiyo simu tunaipataje? Akasema hiyo simu nataka aje aifuate baba yake. Kwa hiyo ndio hivyo, babangu atafuata simu,